The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Sawa, kwa hivyo sasa wacha tupate neno kwa neno. Tutatambua baadhi ya maneno matupu ambayo yanaleta madhara duniani kote na tunataka kuyatambua usiku wa leo. Kwanza tutaanza na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 8 ili kukupa msingi. Hebu tutambue maneno haya. Wakolosai sura ya 2 mstari 8. Mtume Paulo anazungumza na anatuonya katika mstari wa 8. Ukiwa hapo unaweza kusema Abba Baba, kujua kwamba tayari upo. Anasema, angalieni mtu awaye yote asiwadanganye kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kuna neno hiyo. Hebu tuite neno tupu. Na nataka ujitambulishe na mimi kwa sababu hutumiwa sana kwenye vyombo vya habari na hufanya uharibifu wa kutisha. Na waumini wote wanakuwa wahanga duniani kote. Kwa sivyo, ninaelewa vizuri maana yake. Hebu tutafute, twende sasa kwenye Apokalipse. Twende kwenye sura ya 3. Sura ya 3 ya Ufunuo mstari wa 15. Hiki ni kitabu ambacho waumini wengi hujifunza. Na kile tutakachosoma sasa kinakuathiri sana ikiwa wewe si mtaalamu. Mstari wa 15 unasema, Je, sisi sote tupo? Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Natamani ungekuwa baridi au moto. Lakini kwa kuwa una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ndugu, hakuna aya zinazoweza kuleta madhara zaidi kuliko aya hizi wakati huzielewi. Nakumbuka hilo. Kwa uzoefu wangu nilipokuwa kwenye mfumo, sikuweza kufuta hiyo kutoka kwangu. Kwa sababu mara kwa mara ikiwa sikufuata mtindo ambao nilielewa kwamba kama mwamini nilipaswa kufuata, mstari ulikuja mara moja. Au ndugu aliye na nia njema alikuja kukuambia, ninakuona baridi. Au wazo lilikuja akilini mwako, unakuwa baridi. Kwa hiyo, hujambo, unakuwa baridi ni aje? Hii ni aya hiyo. Yohana anatumia kusema, najua kazi zako. Natambua kuwa hii hapa sio kwa sababu ya kazi. Ikiwa unajua kazi zangu, jambo kuu. Kwa sababu hii si kwa matendo, hii ni kwa imani. Si kwa matendo ili mtu awaye yote asijisifu. Kisha angalia hilo. Yohana anavutia mafundisho ya Paulo. Kwa maneno mengine, kumbuka kwamba Pablo anakufa na Juan bado yuko hai. Na baada ya Paulo kufa ndipo Yohana anatokea na kitabu hiki pamoja na mafundisho haya. Na Juan anakusudia kumfuta Pablo barabarani. Mafundisho ya Pauline ilimbidi kuyaondoa kwa sababu hakuwaelewa. Niaje? Mwanzo wa aya hii ni kwamba ufanye uchunguzi wa uthabiti wako ili mtubu. Lakini unajua jinsi gani? Sasa tazama hapa neema. Hapa katika neema tutadhani kuwa umeathiriwa na hali fulani au ugonjwa fulani katika familia au kwa sababu ulipoteza kazi yako au kwa hali yoyote au kwa sababu ulikuwa na uzoefu mbaya.
Ni kawaida kwamba wakati una uzoefu mbaya hisia si sawa. Hujisikii vizuri kwa sasa, lakini lini? Kwa sababu ya elimu ulionayo, unaposoma aya hii unakuwa baridi. Hapana, ngoja kidogo, sipoezwi, kwa sababu Kristo kwa toleo moja alinifanya kuwa mkamilifu milele. Zaidi ya hayo, anasema kwamba mimi nimekamilika ndani yake. Sijakosa chochote. Na yeyote aliyeunganishwa na Bwana ni roho pamoja naye. Ninapataje baridi? Najua niliyemwamini. Ninadumisha maungamo yangu kulingana na yale ambayo mtume wangu Paulo amenifundisha. Zaidi ya hayo, Yohana alikuwa mhudumu wa tohara, si wale wasiotahiriwa. Kwa hiyo nini kinatokea? Kwamba aya hizi zinamchukua muumini na wanakuleta katika hali ya akili, mimi nina baridi. Na kisha angalia sentensi. Nitakutapika. Kwa maneno mengine, neno tayari limeingia, nitakutupa. Kisha kukataliwa kunaanza, anajitokeza katikati na kusema vizuri, nimekuwa baridi. Lo, na kuna hali ambazo zinakuweka. Kumekuwa na nyakati katika maisha yangu ambazo nimetumia mahali ambapo hakuna Biblia, hakuna maombi, ambapo mambo hayajakuwa mazuri sana. Mizimu sio bora. Mtu anakusaliti, kitu kinatokea kwa mtu. Hebu fikiria wazo kama hili, wewe ni baridi, linakuja akilini mwako. Wewe ni baridi na wanaweza kukutapika. Je, unaona maana ya kukataliwa iliyopo katikati ya maneno haya? Hilo ni neno tupu. Sema tupu. Kwa sababu mwamini wa Kristo Yesu habadili msimamo wake. Kwa sababu nafasi ya mwamini katika Kristo si kulingana na kile anachofanya, ni kulingana na kile alichofanya na kile alichofanya. Inasema alikuketisha katika ulimwengu wa roho pamoja na Yesu Kristo. Ninakukumbusha maelezo haya ili usiwahi kufikiria kidogo nafasi ambayo amekupa. Zaidi ya hayo, sijui kwa nini Juan anazungumza hivi na anaandika hivi. Ikiwa yeye mwenyewe alituambia katika barua yake alipoandika, alisema, Mungu haitoi roho yake kwa vipimo. Na hapo anazungumza juu ya vipimo, kipimo cha baridi, kipimo cha joto, kipimo cha moto. Yeye mwenyewe alituambia pale katika barua yake ya kwanza alipoandika kile ambacho mfumo unaita Injili kulingana na Yohana Mtakatifu. Anasema hachukui roho yake kwa kipimo. Sasa ukienda kwenye Injili ya Paulo, Paulo anakuambia, anakupa nafasi isiyotikisika. Paulo afadhali anakuhimiza kusimama imara, lakini haoni kamwe viwango vya kupoa au hali ya kiroho, kwa sababu yenyewe, wakati neno linasema kwamba umekamilika katika Kristo, anachosema ni kwamba roho yako imekamilika. Na hiyo haibadilika. Hilo halipungui, haliendi chini au kupanda. Kinachotokea ni kwamba tunatoka kwenye mfumo wa sheria. Kwa mfano, je, unakumbuka Musa alipoinua mkono wake na watu wakiwa vitani? Na kisha nini kinatokea? Kwamba Musa alipoushusha mkono wake hakuweza kuushika, watu walishindwa. Ndipo Yoshua akaja na kumsaidia kuinua mkono wake juu na watu wakashinda. Kwa hivyo aina hiyo ya mawazo huwaweka watu kwenye kazi. Lo, ukiomba kwa dakika 5, ulisema nusu saa, ukifika dakika 25. Zaidi kidogo, ngoja, ngoja, usiache kupiga magoti, maana hapo baraka hazitakuja. Baraka gani? Nimebarikiwa kwa kila baraka, si lazima niwe nikinunua baraka. Neno au kiume. Halo mtu, jaribu sana. Angalia, baraka ni kwamba ulipe bei. Nitalipa bei gani? Ikiwa hii tayari imelipwa, imekamilika. Haya, nazungumza na wewe hivi kwa sababu nilipitia mfumo huo na ndio jambo baya zaidi ulimwenguni. Ninamaanisha nilikuwa nikipitia dakika chache na jinsi mtu ni mwaminifu na wakati huo huo mjinga. Halo, nilikuwa nikipitia nyakati ambapo nilisema, "E Bwana, usije kwa sababu ukija nitakaa." Kwa sababu mfumo huu mbovu ninaotambulisha katika mataifa yote unavutia ujinga wenu, yaani unavutia akili na kushughulika na kazi zenu.
Vema, tazama, Yohana anasema, nayajua matendo yako na ni nani aliyekuambia ya kuwa matendo yangu ni mema? Halafu si Petro rafiki yake hasemi kwamba kazi zetu zote ni kama vitambaa vichafu? Kazi zote. Kazi pekee zinazohesabiwa hapa ni zile alizotupa, zile alizotutoza bure. Lakini kwa yeye ninyi mmekuwa ndani ya Kristo Yesu, aliyefanywa kwa ajili yetu na Mungu hekima, kuhesabiwa haki, ukombozi na utakatifu, ili kama ilivyoandikwa, mtu akijisifu ajisifu katika Bwana. Kazi zangu hazijawahi kuwa na manufaa yoyote. Ni kufanya naye ndani yetu. Kaka, kuna maneno mengi matupu mjini. Kuna maneno mengi matupu. Kwa mfano, kuwa mwangalifu kwamba jina lako lisifutwe katika kitabu cha uzima. Je, inaweza kufutwa? Wanaweza kukufuta kutoka kwa kitabu hicho. Ikiwa alikuandikia, anakufuta. Jambo ni kwamba hatuko shuleni, hatuko hapa ili kufuta na kuunda njia nyingi kwa kufanya hivyo, hapana. Mungu hafanyi makosa. Kinyume chake, Paulo alisema daima kwamba zimeandikwa katika kitabu cha uzima na mara moja zimeandikwa, haziwezi kufutwa. Kwa sababu unachosema ni kwamba Mungu alikosea, Mungu alikuandikia, lakini kisha anasema, tazama, nilikosea juu ya mtu huyu, futa. Unajua, hahaha. Halo, haha, hapana, hapana, hapana. Watu hao ambao daima wanafuta wanamdharau Mungu. Wanasema kuwa Mungu si mjuzi, hajui kila kitu, anakuandikia lakini anakufuta. Sasa kwa nini neno kuandika wewe na kisha kufuta wewe? Kwa sababu wanaishi kwa matendo yao, basi kwa kadiri ya matendo yao nilipoa kisha nikafutwa. Habari. Unapaswa kusema wazi kwa sababu huo ni mfumo wa uongo. Angalia Yohana. Yohana, yeye ni mmoja wa watu hatari sana kwa kazi ya Yesu Kristo. Kinachotokea ni kwamba anadanganya kwa sababu alipokuwa akiegemea mabega ya mwalimu na kisha mwanafunzi mpendwa Yohana, yule anayesema Mungu ni upendo. Lakini kuwa makini na wale watu wanaosema Mungu ni upendo kwa sababu kuna upendo bandia. Hafaulu mtihani wangu hapa. Ikiwa wanatheolojia wanasema kwamba kitabu hiki imevuviwa na Mungu na nani? Kwa hiyo wanapinga kila kitu ambacho Paulo anaandika na hapo ndipo tatizo lilipo. Sina shida ikiwa ni sawa, lakini wanapinga msingi wote. Angalia aya inayofuata ya 16. Sawa, tunasoma hiyo, lakini kwa sababu wewe ni vuguvugu na hubaridi wala si moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Sasa angalia mstari wa 17. Kwa sababu unasema mimi ni tajiri. Ona kwamba anazungumza na mtu fulani. Wewe. Anamrejelea Paulo. Je, huoni kwamba Paulo alisema, ndugu, mmekwisha kujua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kwa ajili ya kuwapenda ninyi, ingawa alikuwa tajiri, akawa maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Kisha Paulo anasema, ndugu, alitufanya kuwa matajiri, nafasi yetu ya kuwa matajiri haibadiliki. Lakini jamani, katika mstari huo alikuwa akiongea na Paulo. Kwa sababu unasema mimi ni tajiri, na tunasema nini hapa? Mimi ni tajiri kwa sababu Pablo, mbunifu stadi, aliniambia kwamba alikuwa maskini ili kunitajirisha, na kwamba sisi ni wamiliki wa kila kitu. Angalia mstari unaofuata. Samahani, tumalizie kuisoma, maana unasema mimi ni tajiri na nimekuwa tajiri, wala sihitaji kitu. Nani anasema hivyo? Kristo wangu atakupa mahitaji yako yote. Halo, tunatambua maneno matupu. Habari. Halo, kwa hilo lazima uone vizuri. Je, unakumbuka Paulo alisema nini? Anasema, mahubiri ya mwisho yalikuwa, angalia zile zinazogawanyika.
Tazama.
Kinyume na mafundisho uliyojifunza. Kwa nini alisema jihadharini na wale wanaosababisha migawanyiko? Kwa sababu kulikuwa na watu wanaosababisha migawanyiko.
Na ni akina nani waliokuwa wakisababisha migawanyiko? Mitume wale wale. Angalia anachosema. Na hajui kuwa wewe ni bahati mbaya. Halo, jinsi nilivyomtendea vibaya. Nilikasirishwa na Pablo. Anasema, tazama, mnyonge, mnyonge, maskini. Oh, ndiyo, wewe ni maskini lakini si tajiri. Maskini, vipofu na uchi. Hey, neno hilo kipofu, kumbuka. Paulo aliposema, kwa sababu ya ugonjwa machoni mwangu nilihubiri kwenu. Wagalatia 4, itafute baadaye, weka maelezo kidogo hapo ili uweze kuwatafuta Wagalatia 4 baadaye. Anasema, kwa sababu ya ugonjwa niliokuwa nao machoni pangu, nilihubiri Injili kwao hapo mwanzo. Na sikiliza hili, alisema, jiweke matone ya macho. Kwa sababu Pablo alikuwa kipofu kiasi kwamba machozi yalimtoka. Anasema, osha macho kwa sababu wewe ni kipofu, kuandika kwa herufi kubwa hawajui hata kuandika. Habari. Halo, kwamba one lazima awe katika hali mbaya nami. Lazima atakuwa anasema, hey, mtu huyu hataniruhusu, ana glavu yake usoni mwangu. Hiyo ndiyo utasema sawa. Kwa hiyo nakushauri. Mstari wa 18, nakushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ya kukuvika. Hey, wanunue, angalia, wanunue. Wala aibu ya uchi wako isifichuliwe, na upake macho yako matone ya macho ili uweze kuona. Je, Isaya 55 anasema nini? Njoo ununue bila pesa. Kwa nini unatumia pesa zako katika kile ambacho si mkate? Kwa bure, njoo kwenye maji. Na hapa inasema nunua. Hununua. Umekosea. Ni kazi, naona kazi huko. Taarifa. Kuongoka kwa Yesu wa Nazareti sio kuingia kwa ufalme wa mbinguni. Mtu ambaye ameongoka kama nilivyopata si lazima aingie katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni uko hapa duniani. Sio mahali fulani angani. Paulo anasema iko hapa. Akisema, ndugu, hamtaurithi ufalme. Anazungumza juu ya ufalme duniani kwa sababu Paulo alikuwa akihubiri ufalme leo. Hayo. Walihubiri pamoja nami ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo alisema ufalme umekaribia. Alipokufa alifika. Na kisha nini kinatokea? Kwamba Paulo alipozungumza siku zile alisema kila mara tayari walikuwa wameongoka pamoja na Yesu wa Nazareti. Sasa vuka daraja, nenda kwenye ufalme. Na ufalme ni nini? Waliofufuliwa. Kwa hiyo, katika barua ya pili kwa Wakorintho, angalia anachosema. Barua ya pili kwa Wakorintho, sura ya kwanza. Barua ya pili kwa Wakorintho, sura ya kwanza. Kazi yetu ni wao kuingia katika ufalme, maana kumgeukia Yesu haimaanishi kuwa uliingia katika ufalme wa mbinguni. Kumgeukia Yesu ni uzoefu mzuri. Lakini unafanya nini na Yesu, na hata zaidi ikiwa huelewi Injili yake? Wewe si kwenda kujua ukweli. Kinyume chake, kumjua Yesu Kristo bila Injili yake ni kifo cha kishahidi, kwa sababu unajisikia hatia, unajisikia baridi, unasikia joto, unajisikia vuguvugu kwa kutoelewa Injili. Angalia sura ya kwanza mstari wa 15 inasema nini? Kwa uaminifu huu nilitaka niende kwako kwanza ili uwe na nini? Pili nini? Kwa sababu haitoshi kwako kuongoka, unahitaji neema ya pili. Na neema ya pili inatolewa na huduma ya kukua katika neema. Ndivyo ilivyotokea kwako. Kwa nini unasema, hey, hiyo inaonekana tofauti kwangu? Kwa sababu roho yako ilikuwa tayari inangoja kuingia hiyo neema ya pili. Ndiyo maana mfumo unasema, je, wana nini? Kwa nini wanazungumza tofauti? Kwa nini wanazungumza ajabu? Kwa sababu umeingia katika neema ya pili. Neema ya kwanza ilikuwa pale ulipojua kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, ambapo ulikuwa na wasiwasi huo wa kumtafuta Mungu.
Neema ya pili ni pale macho ya ufahamu yanapokuangazia na kugundua kuwa wewe ni mtu uliyechaguliwa tangu awali kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndivyo ilivyotokea kwako. Sema neema ya pili. Ni ajabu jinsi gani kushiriki katika neema ya pili. Changamoto yetu ni nini? Wajulishe Wakristo waliobarikiwa leo neema ya pili. Je, unajua kwamba Paulo aliwaambia Wakorintho kwa ujasiri huu? Hey, kwa ujasiri huu ninazungumza kwenye redio nikitumai kwamba watapata neema ya pili. Vema, Paulo alisema kwa ujasiri huu nilikuja ili mpate kuwa nayo. Lakini unafikiri walikubali? Hapana, hatutaki neema ya pili. Inaonekana ngeni kwangu. Na huo ndio wito wetu, ndugu, kwamba uingie katika neema ya pili, kwa sababu huko katika neema hiyo ya pili ndiyo ufalme. Hapo ndipo unapokuja kutawala, ndipo unapoanza kukiri. Hapo ndipo unakuwa na usalama wa nafasi yako. Tayari najua mimi ni nani. Hakuna anayenihamisha kutoka hapa. Hapo ndipo unapokataa jambo hilo la joto na baridi. Hakuna chochote kati ya hayo kinachoingia huko tena. Huo ndio wito wetu. Vituo vya elimu vya kukua katika neema vimeitwa kufanya hivyo. Kwa maneno mengine, duniani kote ninachofanya ni kuwaokoa waumini, kuwaleta kwenye neema hiyo ya pili. Hilo ndilo kusudi letu. Ndiyo maana unapaswa kushirikiana na hili. Je, huoni kwamba Wakorintho walishindwa kwa kutoingia katika neema hiyo ya pili? Angalia jinsi inavyosema katika sura ya 13 aya ya 4 na ya 5. Sura ya 13 ya waraka wa pili kwa Wakorintho. Mstari wa 5. Anasema, jichunguzeni wenyewe kama mko katika nini. Na nini maana ya kuwa katika imani? Neema ya pili. Kuwa ndani ya Kristo si kuwa katika imani. Kuwa ndani ya Kristo ni uzoefu wa uongofu. Uzoefu unaokuambia Kristo alikufa kwa ajili yangu. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, alijitoa nafsi yake ili kuondoa dhambi. Nilisikia. Ninahisi hofu ya Mungu, lakini kuja kwa imani ni hadithi nyingine. Ndivyo inavyotokea kwa watu wasio na imani. Wamo ndani ya Kristo. Unapozungumza nao juu ya imani, wanakuambia kuwa mwangalifu, ndugu, angalia, ukiwa na Kristo, kaa hapo, usiondoke hapo. Hawajui kwamba tunachofanya kinawaongoza kwenye imani. Ilibidi Paulo awaambie Wakorintho, jichunguzeni ninyi wenyewe kama mko katika imani, kwa sababu mlikuwa ndani ya Kristo. Kwa sababu, kwa nini Paulo aliuliza kanisa hilo kama walikuwa katika imani? Nadhani walisema nini, lakini unatarajia nini? Naam, bila shaka tuko pale ikiwa sisi ni Wakristo. Hapana, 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 sizungumzi juu ya Kristo. Ninazungumza juu ya neema ya pili. Hilo ni swali langu kwa mataifa yote. Uliyebarikiwa wewe unayenisikia, je, uko katika imani? Naam, hakika ndiyo, ikiwa nilimkiri Kristo kama Mwokozi. Hapana, sizungumzii hilo. Je, umeingia katika Injili ya neema ambayo ndiyo inayokuweka katika imani, sio katika imani yako? Kwa sababu bado kuna watu huko nje wanasema, ndugu, nina imani. Tazama, nina imani. Lakini haizungumzii imani yako. Anazungumza juu ya imani, zawadi ya Mungu katika Yesu Kristo. Imani yako ni bure. Ijaribu ili uone kuwa haifanyi kazi. Imani yako haikufikishi popote. Je, umezungumza na watu hao wanaokuambia, tazama, mimi nina imani? Angalia. Nina imani kipofu. Yeye ni kipofu sana. Huoni? Tazama, tangu nilipokuwa mdogo nimekuwa na imani. Angalia mimi. Angalia, kwa sababu imani hiyo uliyo nayo tangu ukiwa mdogo ni nzuri kwako kuongoka na kujua kwamba Mungu yupo. Lakini ili kuingia katika neema ya pili, inakupasa kupita katika mikono ya mtume.